Una msongo wa mawazo eh?
Hapana.
Bali
Samani, rudi hapo tena.
unaonekana una msongo wa mawazo eh?
Sipo hivyo.
Kwa nini?
Juu ya mazingira tu, maisha ya braza yalivyo bwana.
Be yourself. Be yourself, yani kuwa mwenyewe. Jitambue, jifahamu, jiheshimu, jitathmini, jikubali, jipende, jielewe, jiamini na jione wewe ni better version of yourself, because hakuna atakaye kuona wewe ni bora ikiwa unajiona sio bora. Be yourself mzee. Ongea panapostahili kauli zako, kaa kimya panapohitaji ukimya. Usijifanye wewe ni mbora sana kuliko watu wala mnyonge sana mbele za watu. Yani be smart, be yourself. I say be yourself katika nyakati zote. Ukishughulishwa shughulika, na usipoalikwa be calm and still be yourself. Jua kuishi na watu kwa adabu na wasome watu vizuri, hautakuja kusumbuka kutofautisha mtu mwenye utu na mtu kiatu mwenye kitu. Kuna ubinadamu kazi na binadamu kazi, utaelewa zaidi kati ya ulimwengu, malimwengu na walimwengu. Kila mtu anatamani ufanikiwe, lakini sio kama wao. Just be yourself. Ukimkosea mtu na ukajua umemkosea, just apologize and stop looking for quotes to justify your stupidity. Na hata ukakosea alafu ukachukuliwa poa, potezea mzee. Kamwe usijaribu kuharibu amani ya moyo wako. Just be yourself. Tupa kule, chuki humchoma anayeihifadhi. Chukua hii mwanangu, usiwahi mblame mtu katika maisha yako, just be yourself. Tambua kuna watu wema na wazuri hukupa furaha na faraja, and bad people always give you experience. Worst people give you lesson, na watu bora will always give you memories. Just be yourself. Siku zote tunatendwa na kuangushwa na watu tunaowaamini kupitiliza, na cha kushangaza tunakubalika na kupendwa sana na watu tusiowatarajia. Ukweli ni kuwa some people make us cry for things that we haven't done, na wengine hu ignore our faults na wakathamini zaidi tabasamu letu tu. Some leave us when we need them the most, ila wengine hubaki na sisi hata when we ask them to leave. Just be yourself, hao ndo binadamu. Just be yourself mzee wangu, sababu dunia is a mixture of people. Tunahitaji kujua which hand to shake and which hand to hold. After all, haya ni maisha. Learn to hold and learn to let it go. Only wale wanaojali na kukujali kuhusu wewe always can hear you at your lowest moment while you are quiet, and that hits hard. So kaa mbali na watu ambao wana benefit sana kupitia wewe and behave like you have never given them anything. Be yourself muda wote, motivate yourself, jibebe mwenyewe, jitoe sana kwa ajili ya ndoto zako, jukumika zaidi kwa ajili ya mafanikio yako. Open every door that you possibly can. The door that are closed, let them close, and just keep walking through the ones that remain open. Ushindi ni jukumu lako kutoboa. Kwenye haya maisha ni vita vyako na uhai wako. Hii dunia hakuna kitu utamiliki bila kumwaga jasho. Hii dunia hakuna anayetamani ufanikiwe kuliko yeye. Pambana sana kuitafuta nafasi yako katika haya maisha ambayo kuna watu wanaamini wana nafasi zao hustahili kuitwa watu, maana hakuna kitu rahisi kwenye dunia. Na ukilemba, kumbuka furaha yako inawapa watu shida na shida zako zinawapa watu furaha. Yes, kuwa na uwezo wa kuvumilia kila kitu, lakini sio dharau. Just be yourself. Na nizidi kumshukuru mtunzi wangu Zuberi Bizi Babylon, na mimi ni msimulizi wako Zaidiyanusu Oji.